Kwa taarifa hiyo, ni majonzi kwa wakazi na wafanyikazi wa shule ya msingi ya Lare, kaunti ya Kiambu, baada ya bawabu wa shule hiyo kuuawa kinyama usiku wa kuamkia leo. Bawabu huyo anasemekana kuvamiwa na wezi na kuiba vifaa mbalimbali katika shule hiyo. Abigail Shira na ripoti kamili kwenye Mseto wa Kaunti.
Suala la usalama limekuwa donda sugu kwa wakazi wa sehemu mbalimbali nchini. Wakazi wa Kiambu na wafanyakazi wa shule ya msingi ya Lare wahuzunika baada ya bawabu wa shule hii kuuawa kinyama usiku wa kuamkia leo.
Tulifunga jana usiku wakati tulimaliza kitu saa 2:30 na tukaenda nyumbani. Halafu kukuja asubuhi tulikuta wamevunja kioo, wametoa nyama kilo 50 wameenda naye, na ni kuvuja, walivuja kifuli wakafungua milango, halafu wakavua kioo ndio wakaingia ndani.
Hawa hawakumaliza shughuli yao shuleni kwani walivamia pia duka la nyama eneo hilo hilo. Na katika kaunti ya Vihiga, polisi wastaajabu baada ya mshukiwa mmoja kujisajilisha kituoni kwa kumuua mpenziwe wa miaka 21.
Siku ilifika akatoka kwenda kutembea. Kufika kitu kama saa 8 hivi tulikuwa tumekaa tu nyumbani, tukaona mtoto wangu akakuja na akasema, nimepikiwa simu Dorsila Mwende ametungwa kisu huko Epsiralo.
Familia ya marehemu waeleza yaliyojiri kwa majonzi.
Esophagus ndio wakati alikatwa ndio damu ilikuwa inatokea. Hata kama walikuwa wanasema tuende haraka tumpeleke hospitali, hata hangefika 100 yards from a place alimdungia.
Sekta ya utalii imekashifu maandamano yanayoendelea nchini, wakisema kuwa utofauti wa kisiasa utawaathiri pakubwa. Akizungumza katika kaunti ya Mombasa, mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu utalii na mbuga za wanyama amegusia suala hili.
Ile maneno inaendelea sio thabiti na itusaidii hasa sekta yetu ya utalii, kwa sababu kama kuna violence inatokea Nairobi, inatokea hapa Mombasa, hata ile maneno yote tunajaribu kufanya hapa itakuwa kazi ya bure. Kwa hivyo mimi naomba viongozi tuache hiyo maneno ya siasa, tulipiga kula na hiyo siasa maneno ikaishia hapo, tushikane pamoja.
Na katika kaunti ya Samburu, Gavana Lelelit ametoa miche kwa wakazi wa kaunti hii ili wapande msimu huu wa mvua baada ya mifugo yao kuangamia na kiangazi.
Leo tumekupeana mbegu kwa watu wetu kwa sababu tunatarajia mvua, lakini zaidi tumeamua kwa sababu ya insecurity. Watu wetu wengi wamepoteza ng'ombe, wamepoteza mali, wamepoteza hata binadamu, lakini tumesema leo wale families yote, ile households yote walipoteza mali yao, tutawalimia shamba kama county government bila malipo.
Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Abigail Shira.